Jamii imetakiwa kutambua umuhimu wa kuiunga serikali mkono katika kuchangia maendeleo ili kufikia malengo ya taifa. Mwanahabari wetu Elia Kimani anaripoti zaidi kutoka Manyara.
Hamasa hiyo kwa jamii hapa nchini imetolewa wilayani Babati mkoa wa Manyara na Bwana Raymond Mushi, mkuu wa wilaya Babati, wakati akipokea madawati kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Manyara, huku pia mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati akikiri serikali kutoweza kufikia malengo yake pasipo jamii kuiunga mkono.
Yaani kila mchango unaotoa ni kufanya hapa pawe pazuri zaidi kwetu sisi na kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Hiyo ndio sababu ya msingi. Na kama mtu unajua hilo na mambo yako yote unafanya kwa ajili ya kufanya hapa pawe pazuri zaidi, basi kama ni wilaya itaendelea sana, kama ni nchi itaendelea sana, kwa sababu kila mtu anatoa mchango wake. Kwa hiyo hili mlilofanya nyinyi la kufanya hapa pawe pazuri zaidi ni pamoja na kuandaa rasilimali watu. Sasa tumetoa dawati, yes. Hatua ya pili tufanye nini?
Kutokana na ufinyu wa rasilimali watu, rasilimali fedha na vifaa, kama halmashauri tunashindwa kukamilisha kila kitu. Hapa mmetupunguzia msalaba mkubwa sana.
Akizungumza katika kukabidhi madawati hayo, afisa utumishi wa shirika hilo la umeme mkoani hapa Bwana James Mazonge ameahidi shirika hilo kuiunga serikali mkono katika kuleta mabadiliko ya kweli hususan katika nyanja ya elimu.
Katika kipindi hiki cha maendeleo ambapo wananchi tunajisikia kwamba na sisi na wafanyakazi tunajisikia na sisi kwamba tu sehemu ya maendeleo yale. Maendeleo yanavyokwenda kasi, sisi tunabaki, hatupaswi kubaki nyuma. Tunapaswa kwenda na maendeleo. La dawati tumeliona, tumeliunga mkono. Bado kuna mambo mengine yanakuja, tunasikia kuna bado vyumba havitoshi, nalo tunaliona.
Kutoka mkoani Manyara, mimi Elia Kimani, Channel 10.